Mbili. Azam FC wana wa Chamazi wakiwakaribisha Yanga Sports Club kutoka wilaya ya Ilala hapa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Timu zote mbili na sasa ziko kwenye pichi tayari kwa mtanange huu wa leo. Fiston Kalala Mayele, yes, muda mrefu hajaonekana, pengine ndio maana hatujasikia sikia zawadi za wanyama hapa na pale. Yes, ni wakati wa mchezaji kuamkiana wa pande zote mbili. Showboy akiongoza kuwasalimia wachezaji ambao ameishi nao kwa miaka nenda rudi. Kikosi cha Azam FC leo inaonekana dhahiri wanataka magoli mbele kule, Prince Mpumelelo Dube na Rogers Kola. Yes, wote wameanzishwa pale. Kola akiongoza kwa ufungaji kwenye kikosi cha timu hii. Tuone kama leo pia atafanya jambo lingine. Upande Nkane, upande Ambundo, mbele Saido na Mayele. Hicho ni kikosi cha Yanga.
Namba 150
Nasoro Mwinchui katikati, Sudi Lila na Kasimu Mpanga katikati, Osuri Kosuri ni kamisa wa mchezo wa leo akitoka mkoani Simiyu. Azam wameshinda 9, sare ni mara 8 kwa wote wawili, kwa maana hiyo ni head to head yao. Yes, Azam FC na Yanga kwenye uwanja wa Azam Complex ambapo hauna rekodi nzuri kwa Azam wanapocheza na Yanga hapa. Cheza na Zulu, ana kasi kweli kweli. Zulu ile kadondoka mwenyewe. Tosha mpira ule Mudathir Yahya Bas, ndefu ndani kule kumtafuta Dube. Kaa uzuri Djigui Diarra uondosha kabisa kwenye eneo lake bila ya kutoa nje. Anatafuta Mayele mbele kule. Fiston Kalala Mayele anaamua kujaribu mwenyewe na Kazuri anakamata Ahmed Ali Suleiman Salula. Mudathir Yahya Bas akuiweka ndani kule, ametuliza uzuri, offside. Alitaka kupiga hivyo hivyo lakini bado amemgomea Djigui Diarra. Lakini akataka kujaribu hivyo hivyo. Mzee kwa hesabu kuzidi hata mkono tu. Charles Zulu. Zulu kaipenyeza nzuri maridadi sana ile kwa Bruce Kango, anaingia nao kwenye boksi. Bruce Kango anaingiza ndani ya nafasi. Oh, yeah! Dakika 10 zimewatosha Azam FC kutangulia. Goli lake la 5 sasa akihusika kwenye magoli 7 msimu huu. Rogers Kola. Rogers Kola anawaita Yanga katikati. Anaambiwa huu ndio muda wa kuonyesha sisi nasi ni wakubwa. Thabit Zakaria Chumwe amesimama, mashabiki wa Azam wakianikiza wakati ni wa kwao wao kushangilia. Mapema mapema tu asubuhi. Cheza maridadi sana ile. Key pass maridadi kutoka kwa Charles Zulu. Ikamkuta Bruce Kango kupanda na kushuka, akatoa assist mujarabu kabisa. Kola angefanya nini? Labda t-shirt yake ingekuwa na kola, baada ya kufunga angeitengenezea vizuri, lakini ni round neck ile. Akaenda tu kwenye kibendera kwenda kushangilia. Aziz Kada, Azam akitiririka tena, kaenda kuvaa mtu. Mwamuzi anawaambia kabumbu na liendelee, yupo chini. FC Ismail Aziz Kada ilienda akakutana na kigingi kile cha Mwamnyeto. Mwamuzi akaipeta ile. Imewekwa kwenye njia kule kwa Juma Shabani, anaingiza chini chini kule. Kazuri anakamata golikipa anamtoka. Saido. Penalty anapata Yanga. Nasoro Mwinchui akimwambia Ahmed Ali Suleiman Salula, umedaka miguu ya mtu badala ya mpira. Anauliza mie, kadi ya njano. Iliingizwa chini chini kule na Juma Shaban. Mikono Ahmed Ali Suleiman ikakutana na miguu ya Saido na mdhahiri kulikuwa na contact. Zaidi ya kuiweka chini. Juma Shaban akipewa jukumu la kupiga penati. Sodea Bemba. Juma Shaban inakwenda kwenye nyavu, anasawazisha Yanga. Mkwaju wa penati ukienda chini kule ambapo anatagia kuku. Juu amemwachia njiwa, chini kuku ndipo ambapo anataradadi.
Kisawazisha na uwanja unakuwa level tena, na Nabi sasa amesimama. Mwanzo alitulia, sasa amesimama ili atoe maelekezo. Alipiga yeye cross ile iliyokwenda kusababisha foul, na kwa sababu ni ndani ya boksi, Mwinchui akasema hilo ni tuta, utapanda viazi utapanda miwa, shauri lako. Kama anaipeleka kushoto akaiweka kulia. 1-1. Unatanguliza mbili afu nyingine unazisokota baadaye. Hii Mayele alikutana nayo, mkono wa Gray ukatua kwenye paji la uso lile la Mayele. Ameenda kulalamika, bana vipi, mbona tena tunakutana na Mandonga huku kwenye football. Pande sasa Zulu ana kasi huyo, kaiweka kwenye njia ndani kule, inaingizwa chini chini kule, inapangua nafasi kwa Azam, la haula. Tayari pia ilikuwa ni offside cha Zulu. No. Alitoa pasi akarejeshewa, kipa akapangua ile. Pale unamwambia press. Zulu tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga, gonga kichwa. Gerard mipira inakwenda nje, anairuka nayo. Saido biza ndani huku, imepita bila kupingwa ile. Dennis taka kugeuka katikati yao, anawekwa chini. Pepo nataka kugeuka geuka anavyojisikia yeye, akaambiwa hata na Gray naye akubali. Saido ingiza ndani kule, gonga kichwa kwenda nje. Kuna Sebo Dube, Dube ikiwa kwa Bruce Kangwa, anaitumbukiza tena ndani huku, gonga kichwa kile, Kola Dube kwenda nje. Pumelelo alitaka kutengeneza assist ya pili hapa Bruce Kangwa, lakini Kola ikakataa na Dube akati anaruka gonga kwenye kisogo kile Dickson Job. Van Dennis Nkane amewekewa tena 1-2 kule, ameiwahi Dennis Nkane, tumbukiza ndani huku, mwamuzi amemeza filimbi. Lusaje Lukaga, Ismail Aziz Kada, Kada, mwamuzi ameshajisachi, kadi ya njano ikienda kwa Sure Boy kusokuwa kiungwana, alichelewa mpira ule, ndio mpira ambao Yanga nataka kuongea jambo, lakini marejeo ya picha, mpira umepigwa na kichwa ule. Geuka nayo Saido anavutwa ile, asitembee na Muguna, kadi ya njano akiaminiwa pia kwenye eneo la kiungo ya Kenya. Aliona huyu bwana huyu tumepungua idadi huku. Matiki tackling zote anazikataa, amechomoka maridadi sana, atafanya nini ndani huko huku Kola imekuwa nyepesi ile kwa goalkeeper Djigui Diarra. Mkoka tena kwa Yasin Mustafa, ameinyanyua juu juu ndani huku, amerudishwa tena ndani kwa Mayele, kamvisha mtu kanzu Mayele, pambana pambana, ndio inaonekana ameunawa Agrey Morris. Mudathiri analalamika, anapewa kadi ya njano, kadi ya njano pia tena kwa Agrey. Zimetolewa mbili za haraka haraka. Guna alipitiliza moja kwa moja ile na kamgusa kwenye mkono wa Gray Morris. Mwamuzi alikuwa sahihi katika hilo. Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza inakwenda nje, kumwambia pole kapteni, na kwa goal kick.
Haikuwa na faida. Naam. Dakika 45 zikimalizika, rejea tena kwenye kipindi hiki cha pili. Kola, mwamuzi anamwambia hapana, hakuna faul yoyote. Saido, pasi yake ikiishia njiani. Kazuri Mudathi, mwamuzi kauchuna, imewekwa kwenye njia kule kwa Juma Shabani, anaingiza ndani kule na wai goalkeeper, na sasa akiruhusu matabibu waje kumwangalia ni Zulu. Zulu alipenyeza pasi ya katikati, inaonekana aliukanyaga vibaya mpira ule. Zulu alikanyaga mpira vibaya, huenda akawa ameshtua mguu wake na kana alianguka vibaya. Sasa akihitaji uangalizi wa matabibu wa inaonekana lile begi ya tangu alivyoumia mara ya kwanza inaonekana bado halijapona vyema. Mashabiki wakitoa maelekezo kwa benchi la Azam kwamba wafanye hesabu. Tepsi Evans ameingia kuchukua nafasi ya Charles Zulu. Inaonekana bega lile limemletea shida zaidi. Saido yuko kwa chini. Piga penti na tangulizwa kule kwa Saido ndani. Tazuri anakamata goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula. Crispin Ngushi Muhagama akienda kuchukua nafasi ya Dickson Ambundo. Ingia, tulia wewe. Umetoka Bulawayo kuja kucheza mpira. Lakini wanapata kona Yanga. Bruce Kangwa akikataa. Anapambana yeye na Crispin Ngushi, na ni yeye walitoa shughuli leo. Imegizwa ndani, kuna Saido. Haya, piga shuti la shua. Lakini shuti lake kwenda nje. Akisema Alibaba Azam wanataka magoli. Amesimamisha washambuliaji wawili. Hapa analindwa Mayele tu na Mwamnyeto. Mwamuzi anaambia ngojeni kwanza tulizungumze hili jambo. Mwamnyeto leo hana kazi ya kufunga, kazi yake kumlinda Mayele asikabwe. Wameshaonywa sasa, mwamuzi hana lawama. Saido tumbukiza ndani kule, anaondosha mpira ule. Mayele, Mayele cheza, golikipa inamtoka. Anaiwahi tena. Inaonekana Dennis Nkane akiiomba ile, lakini maamuzi ya Mayele kane kujaribu yeye mwenyewe. Lakini Salula hajaruhusu ile jambo litokee. Bado yuko chini pale Abdallah Salum Heri Sebo. Hali imekuwa tete kwa upande wake. Mwinchu akisema jamani, hebu mbebeni kwanza, alafu shughuli iendelee. Anabishana nao, mwamuzi ataka kutoa kadi. Mwamuzi anaambia mtoeni huku. Bila shaka kuna mtu anapewa kadi. Ni mmoja madaktari wa Azam ameonyeshwa kadi ya njano kwa kulazimisha mchezaji atolewe upande upi. Kwa Juma Shaban. Juma anajaribu mwenyewe, Juma Shaban! Goal kick. Wengi wakitegemea pengine angetoa pasi, lakini akataka kumjaribu goalkeeper Salula kama yuko sawa sawa. Heritier Beneza Makambo anaingia kuchukua nafasi ya Dennis Nkane. Yanga na wenyewe pia wanaonekana wanataka goli vile vile. Zawadi Mauya, Yasini Mustafa, Saido, Kambwa akiweka pembeni kwa Yasini Mustafa. Saido Shoboy bado anao yeye, umetemwa umetengwa mpira ule, jaribu shuti la Juma Shaban, kamwacha mtu. Juma Shaban, nafasi ile kwa Saido, ameiacha. Shoboy ana bahati leo, mipira miwili yote ambayo ameipata imekuwa si bahati kwake leo. Amechangia mipira miwili lakini bado haijakuwa. Kwa Kasim Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu, ilikuwa ni swala la muda kuthibitisha kwamba yeye ndo le roi de la forêt. Ukisikia le roi de la forêt ndio yeye, Fiston Kalala Mayele, yani king of the jungle. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaweza ukawa unasubiri kuona Yanga wakicheza, lakini mechi inaweza isinoge kama hujamuona Mayele akitetema. Unaweza usistahili ya kushangilia kidogo kimoyomoyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sodaya Bemba, ikapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleimani Salula zaidi ya kuupa mpira kampani tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji inabidi uonyeshe vitu vya kiushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni. Le roi de la forêt, king of the jungle. Kutetema linakuwa ni swala la muda kila anapokuwa uwanjani. Sasa Saido Mwalimu sasa amekasirika, yeye analalamika sasa, muda vipi muda? Kadi ya njano anayo mkononi, kadi ya njano ikienda kwa msaidizi wake Bruce Kangwa. Weka ndefu ndani kule, gonga kichwa, lakini kimekuwa chepesi kwa goalkeeper. Shughuli imekuwa nzito kwake, anamwambia ongeza mwendo, ndio umeumia mguu, lakini jikaze, kwa umetangulizwa, umebaki na kipa, usingetembea hivyo. Kienda nje, nafasi yake anaingia beki, ndio Ibrahim Abdallah Bacca ameingia nafasi ya Mayele. Mtu na mtu kujazwa ndani huku, bado Makambo kaa uzuri kudhibiti Pascal Msindo, vusha mbele zaidi, nafasi ile, mpira ukienda nje, goal kick. Maelekezo akiendelea kuelekezana Yanga, jaribu ile Tepsi Evans kababatiza Yanga kaenda mzima mzima. Moja ya kanuni ambayo inatakiwa ibaki huko kwa isije. Thabiti Zakaria Chumu zaka za kazi. Uongozi wa Azam wakifuatilia kuangalia vipi tena. Dharani anaangalia hapa Steven Samuel Mwakipesile. Shaboy alidhibitiwa ile, lakini Kada ndo ameonekana kuumia. Saido akiomba makofi mawili matatu. Naam, Yanga wakiendelea kuwa wafalme kwenye uwanja wa Chamazi. Hapa Azam Complex Chamazi inaonekana ni eneo zuri sana kwa Yanga. Upande wa pili ni kutetema tu. Nilikwambia kuna show mbili wanapocheza Yanga. Kuna show ya mpira wenyewe, lakini kuna show ya Mayele kufunga. Ikimalizika dakika 90, Azam FC goli 1, Yanga Sports Club magoli 2.